Karibu Tuzo Online.
Namna ambavyo wanatengeneza shape nzuri au umbo zuri kuna eneo la kuzuia. Fantastic, ni wape maua yao. Wanazuia kwa akili sana. Namna ambavyo wana press forward lineup yetu ilikuwa ni ngumu sana kuifungua defense yao. Otherwise upate mtu mwenye IQ kubwa kama Clatous Genius Chota Chama ambaye anaweza kufungua defense na kuifanya anachotaka ndani ya 14 zone, hatimaye kupeleka matanga kwenye upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania, mashujaa hao kutoka Kigoma.
Ndio. Kabla tunauangazia mchezo wa Mashujaa, tunaiangazia performance ya wachezaji wa Simba Sports ambao wameionyesha leo, huku namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na best performance katika mchezo huu wa leo. Inakuangaza vipi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa ikiwa mnaenda kukutana na mahasimu wenu ambao Chama amewazoea, Miquissone anawajua, mnahisi mnakuwa na battle la aina gani? Wenyewe mnaita dabi siku hizi.
Ni dabi ya Afrika wao, ni dabi ya Afrika kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika inakwenda kukutana na timu namba 5 barani Afrika kwa viwango vya CAF. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya CAF, ni mpira wao. Kwa hiyo hii Simba dhidi ya National Ahly ya kutoka pale nchini Misri, klabu namba 1 barani Afrika, ndio dabi bora barani Afrika, na utakuwa ndio mchezo mkubwa kuchezwa mwezi huu tarehe 29. Ratiba imeshatoka majira ya saa 3 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, itakuwa ni Simba dhidi ya National Ahly robo finali ya CAF Champions League ya kwanza hapa Benjamin Mkapa. Sisi tunasema yeyote aje, tunamkaribisha vizuri Mwarabu na tuna hamu naye, na hii ni message ya kuelekea mchezo wetu muhimu ambao utaamua hatima ya Simba au ndoto ya Simba miaka mingi ya kuelekea nusu finali ya CAF Champions League. National Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa na tunajua ugumu wa National Ahly, lakini this time around tumesema ni muda wetu sisi Simba kucheza nusu finali. Tumewarea sana, wametuponyoka sana, unaelewa, wameponea chupuchupu sana. Safari hii tunataka tukafanye kweli mechi tuimalizie nyumbani pale tarehe 29, tuwafunge goli za kutosha ambazo zitatupa nafasi nzuri mchezo wa pili kuqualify kwa hatua ya nusu finali. Sisi hao
Nyinyi hao kauli moja kwa Al Ahly ambao wao wanasema kumtoa Al Ahly sio story, kumtoa Simba sio story, ila kumtoa Al Ahly ni story.
Yes, kumtoa Simba kwa National Ahly sio story, lakini sisi tukimtoa National Ahly ni story kubwa ambayo itaandikwa kwa wino wa dhahabu kama ambavyo iliandikwa mwaka 2003 kumtoa bingwa Afrika Zamalek wakati huo. Sasa sisi Simba ndio timu ya mfano ukanda huu wa CECAFA kuwatoa mabingwa, na tumeshazoea, tumefanya hivyo dhidi ya Mufulira Wanderers, Rwanda Wanderers ile ya pale Zambia, tumeshafanya dhidi ya Zamalek ya Misri, na this time around tunakwenda kufanya dhidi ya National Ahly kwa uwezo ambao tunao, kwa maandalizi ambayo tunafanya hivi karibuni, tuna imani kabisa tutaweza kuwatoa kama wanasimba wote nchi nzima, wanachama, uongozi pamoja na wachezaji, tutaweka ile nguvu yetu, nguvu moja, tutashikiana pamoja, kila mmoja akafanya kila kazi kwa nafasi yake, tunaweza kuondoa mapema kabisa uwanja Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Kila sita. Yes, namna ambavyo pigo lililopigwa lile pigo la kishankoo, Pigo la kishankoo Ni pigo ambalo ukipigwa unaweza kulala usingizi wa mwaka, yani huwezi kuamka paka anesthesia aweze kuamsha na dawa ya usingizi, yani bwana akutie dawa ya kuinduce ndio aweze kuamka.
Ki? Ndio pigo gani hilo?
What a moment, what a player, what a goal. Clatous Cleta, Chota Hernandez, Luka Modric, Xavi Iniesta, Luka Modric, Toni Kroos, Chama. Leo amekuwa tena man of the match kwa ameiamua match, amebeba timu mabegani na kuipeleka kwenye hatua inayofuata, maana yake kuipa alama tatu ambazo kimsingi ukiangalia mechi kama Clatous leo asingekuwepo, tulikuwa tunaweza kucheza na hawa mashujaa mwaka mzima bila kuwafunga. Maana yake palikuwa amekosa kiungo mnyumbulifu mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kutumia brain ya hali ya juu kuifungua defense yao na hatimaye kutengeneza space nzuri na chance kwenye maeneo ya one third ya uwanja wao na hatimaye kuzalisha makosa kwenye eneo lao la mwisho mstari wa ulinzi na hatimaye kutumia nafasi hizo kuwa magoli. Ndicho ambacho tulikuwa tumekosa kwenye first half, na ndio maana ukaona first half nafasi tatu za Michael Coburn hatukuweza kutumia vizuri, tukaondoka bila goli kwenye first half. Second half ni kama Clatous aliambiwa maneno fulani na mwalimu Benchika, bwana shida ni nini? Kuna kitu utakiwa kufanya pale mbele, hasa kwenye dribble rate ya nyuma ya mwisho kuelekea kwenye ile cycle arc ya eneo la 18 ambayo ni 14 zone. Ndicho ambacho Chama ameingia kipindi cha pili akafuata maelekezo ya mwalimu kafanya vile vile, excellent, keep up on it. Clatous Chota Chama katuinua kwenye majukwaa pale Dr. Mohamed Hamisi, nikaanza kukaanga chips. Wow, kama niko Ilala Bungoni pale au nipo Sinza pale Vatikani au Kinondoni kwa wana chips, nakula chips, tomato na kachumbari. Clatous leo atupa ushindi.
Dr. Mo, nataka tulizungumze hili. Kipindi cha kwanza kama mlishikwa kidogo mkashindwa kufunga. Kipindi cha pili mmekuja na mtatuzi ambaye tunaweza kusema ni mtatuzi Clatous Chota Chama.
Nani alikuwa mwiba hasa ambaye mwalimu Abdallah Baresi alisema hapa asicheze mtu fulani ili tuweze kuondoka na alama ya walau moja siku ya leo?
Mpango wa mwalimu Baresi ulikuja kwanza kuizuia viungo wa Simba wasicheze mpira. Ulikuwa unaona Saido muda mwingi anachezewa rafu. Ule ni mpango mkakati, akaona drivers, force drivers wa klabu ya Simba, mmoja wapo ni Saido Ntibazonkiza, ndio huwa driver wa Simba. Ukimkaba nani Saido, ukamkaba Fabrice, ukamkaba Chama, automatically klabu ya Simba imekufa yote, kwa sababu hao ndio drivers ambao Hakuna option.
Kwa hiyo hamna option.
Kwa hiyo kikubwa Baresi alikuja na mpango mkakati, msiwaruhusu Simba kuchezea mpira wao. Ndio maana most of the time Saido akishika mpira wanafika mguuni. Ni mchezaji ambaye Yes, man to man marking, zone marking kwa hiyo anafanya ile contagious kwa ya ukweli, watu wanafika mguuni kwa sababu ya hatari ambayo wameelezewa na mwalimu wao, msimruhusu Saido kuchezea mpira, unaona?
Man to man.
Na ndio maana umeona leo katika wachezaji wote Saido ndo ameongoza uchezaji wa rafu kwa sababu ya aina ya maelekezo ambayo amepewa na mwalimu wao. Kingine ni kumpress Chama. Chama katika mfumo wa 4 wa 4-2-3-1 amecheza kama wingi ya kushoto anayekuja katikati kusaidia kwa side 10, lakini kiasilia ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo unafanyaje? Unamplace asicheze kwenye eneo lenu, wakawa wanamrudisha chini, akipanda unamsogeza chini. Kwa hiyo muda mwingi akacheza deep. Kingine chofanikiwa ni kumplace Fred Michael Kouablan asicheze kwenye eneo lao la mwisho la ulinzi, acheze chini kwenye eneo la kiungo, which is not good kwa mshambuliaji. Huwezi kupata nafasi ya kufunga kwa sababu uko mbali na goli, na ndio maana muda mwingi akipata mpira anakuwa ameligeukia goli, amelipa mgongo goli, haligeukii goli, unaelewa? Kwa mpaka hatani tayari fullback namba 2 au namba 3 aishakuja, ashachukua mpira, ashaondoka, unaelewa? Ni kazi. Kwa hiyo alikuwa yuko mbali sana na goli, anarudi deep, ndio maana ilikuwa shida kwa Kouablan kupata nafasi za kufunga. Mwalimu akaliona hilo, akamtoa, akamuingiza pa Omar Jobe ambaye alikuwa kazi yake ni kwenda kustiki kwenye eneo la mwisho, kuisumbua defense ya hawa back four ya hawa Mashujaa ili ipate kashikashi. Defense yote ikitengenezewa pressure, hatimaye inatengeneza makosa yenyewe. Ikitengeneza makosa yenyewe kwako, kama ni attacker au ni striker inakuwa ni advantage. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanakupa paka pass. Unakuta ni center back anakupa pass kwa sababu yeye mwenyewe ndio umemtengenezea pressure, yeye ajitengenezee pressure. Inakuwa kwako ni faida, unachukua mali unaweka kambani. Ndicho ambacho kilitokea leo.
Freddy pamoja na Pa Omar Jobe, inaonekana kama Pa Omar Jobe kuna vitu amemzidi Fred Michael Kouablan, lakini Fred Michael Kouablan anapata nafasi mbele ya kocha Abdelhak Benchikha. Which is which, nini kifanyike? Mashabiki mnatamani kuona nini?
Mimi namuona Pa Omar Jobe ni big yes zaidi ya Fred Michael Kouablan. Why? Kwanza ni good ball herder, ni mfichaji mpira mzuri. Omar Jobe akikaa na mpira hivi kuchukua ni kazi, otherwise umfanyie madhambi.
Mali inakaa mguuni. Madhambi.
Then anastiki kwenye eneo la kwake, natural position ambalo central striker Yes, anatakiwa akae kwenye eneo la mwisho ambalo ukiwa na mshambuliaji kama huyo, maana back four wale center back wawili hawawezi kupanda juu kuengage kwenye transition to attacking.
Anajua kunusa hatari.
Kwako nyewe ni advantage, unanielewa? Kwa hiyo watasiki kule kummark mtu. Kwa watu wawili against mtu mmoja ni faida. Lakini pili, kuna mpira ya juu, Pa Omar Jobe anaruka kweli mpira ya juu, anawini mpira ya juu kwa sababu ya urefu ambao wanao.